Na kuanzia Jumatatu Wakenya watahitajika kujisajili katika mpango wa bima ya kitaifa ya afya, huku serikali ikijiandaa kuzindua mpango wa bima ya afya kwa wote katika kaunti zote 47. Kupitia kwa mpango huo wa bima, Wakenya wataweza kupokea huduma za afya kwa malipo nafuu. Jinsi Juney Karisa anavyotueleza, serikali imesema inanuia kuajiri wahudumu zaidi wa afya, kujenga hospitali zaidi na vilevile kuhakikisha kila mmoja anapokea huduma bora za afya.
Ripoti ya awamu ya kwanza ya mpango wa majaribio wa bima ya afya kwa wote uliozinduliwa mwezi Disemba mwaka 2018 katika kaunti 4 itatoa mwongozo kwa serikali jinsi ya kuimarisha huduma za afya kote nchini. Marekebisho katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya itawezesha serikali kupunguza matumizi ya Wakenya kwa huduma za afya kutoka asilimia 32 hadi asilimia 20. Takriban asilimia 19 ya Wakenya wamejiunga na bima hiyo, huku serikali ikitumia kuongeza idadi hiyo kupitia usajili wa lazima. Serikali pia inanuia kuwaajiri wahudumu zaidi wa afya ili kuhakikisha kuwepo kwa wahudumu wa afya wa kutosha kwa Wakenya. Vilevile, hospitali za kijamii zilizo umbali wa kilomita 5 kutoka moja hadi nyingine zitaongezwa.
Tumepanga mpango ambao ni wa wananchi, si wa wetu wenyewe. Hii ni mpango ya wananchi ambayo watahudumiwa mahospitali, mpango wa National Health Insurance Fund.
Kagwe alikuwa akiongea jijini Mombasa kabla ya kongamano la wahudumu wa afya wa kimataifa litakalohudhuriwa na wajumbe 1,000 kutoka mataifa 24. Wahudumu hao wa afya watajadiliana hali iliyowakumba wakati wa janga la COVID-19 na kupanga mikakati ya kukabiliana na majanga siku za usoni. Juney Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya